Ukinisujudia hizi zote nitakupatia. Kwa hiyo shetani alipoangushwa hapa alijihisi ya kwamba sasa pale ni kwake. Kwa hiyo akaweka maeneo chini ya himaya yake, na hili ni jambo halisi kabisa, hili ni jambo halisi kabisa. Hupenda kukataa na pale mahali. Napokuambia hivi, jana nimekuwa na wageni kitu saa 6 hivi usiku, kwa na wageni, kwa nimelala, wageni wamekuja wala kunifunga pumzi, nisiheme, niko katika usingizi tu na kuwa suffocated, niko nimelala lakini nasikia kama nakoseshwa pumzi vile. Nikajua okay, ndio hivi mnataka kusema tuko hapa eh? Kwa hiyo sikuamka, lakini nilikuwa tu katika roho hivyo, na sikujua nilianza kuomba saa ngapi, hata katika ndoto tu sikujua nilianza kuomba saa ngapi, lakini nalijipata kwamba ninaongea ama ninaomba katika ndimi hivyo, naomba yani, sijaamka, lakini vitu vinaendelea katika roho, najiona kwamba niko kwenye maombi. Alafu pakawa na mwanaume jirani ambaye alianza kukejeli huku kuomba ninaomba, akisema huku kuomba sio dawa. Ni katika ndoto tu, huko kuomba sio dawa, hiyo rabababa unasema sio dawa. Yaani na mimi ninaendelea kuomba na yeye amekazana kukejeli kabisa. Nikajipata namwona ni mwanadamu kabisa, mwanamume kabisa, yaani yuko jirani tena upande wa kushoto tu, yeye ananikejeli vile ninavyoomba. Sasa kadri alivyoendelea nikajisikia yani nimepata uchungu fulani, hasira fulani, kwa nini huyu anakejeli uwezo huu? So sio kuamka katika usingizi, nikainuka nikaketi katika ndoto hiyo, na nikamshika mkono nikaanza kuongea naye, nikamwambia sikiza ndugu yangu, kwa sababu niliona ni mwanadamu mwenzangu. Sikiza ndugu yangu, huku kuomba ninaomba na huyu Yesu ninaita ndio dawa ya kila kitu. Huu uwezo na hizi shida zote ziko hapa. Huyu Yesu ninaita ndio dawa na ndio uwezo unaohitajika. Sasa kutoka hapo alinyamaza kimya kabisa. Sasa nikawa namshuhudia sasa kumwambia huyu Yesu unapuuza na haya maombi unapuuza ndio kila kitu. So akawa hana nguvu tena. So nikawa nimemshika mkono naongea naye, nikawa namshuhudia vile. Alafu baadaye ilipomalizika nikajipata sasa nimeamka, bado mkono uko hivi, nikajipata kumbe sijashika mtu. Sasa nimeamka sasa. Nikaanza sasa kuomba ile nikiwa sasa macho. Nikaanza sasa kuomba, nikajua okay, hawa wanajitambulisha ya kwamba hapa umekuja sio kwako. Yaani unajua anaitwaje yule Elima anajitambulisha kwamba hapo ulipokuja pana wenyewe. Sasa anataka kunitia hofu hiyo, na mimi nikaanza kuomba. Wakati ninaanza kuomba, popo anakuja anazunguka hapo hivi. Alizunguka kwa hiyo nyumba usiku tu, sijawasha taa. Huyo popo alizunguka, na mimi nikaomba tu, nikazidi kuomba, nikasema mimi hapa siondoke, nyinyi ndio mtaondoka. Sijali mliingia kiasi gani, sijui misingi ya mliingia deep kiasi gani, ninachojua damu ya Yesu iko kinyume na nyinyi. Hata kama mmefanya maagano gani, hata kama yani nilikuwa naongea na wao nikimwambia hiyo hainitishi. Na sio mimi sio wali ninahama kwa sababu nimeona nguvu za giza. Hapana, ninachojua kwamba taa ikiwashwa giza hutoweka. Kwa hiyo mimi nimekuja, giza mtaondoka hata kama mmeshika kiasi gani. Nikawa nakumbuka mambo mengi tu. Nikawa nakumbuka mambo mengi tu, nikiomba tu nakumbuka tu katika roho tu jinsi ambavyo Yesu alikutana na yule mwanamume ana pepo 6,000 ndani yake pale makaburini. Haikujalisha ziko ngapi, waliyeyuka. So nikawa ninazungumza nao, popo anazunguka tu. Nikamwambia kama ndio nyinyi mnazunguka hivyo, hamtanitisha. Hapa mtapaondoka. Na mimi sio ambaye nitakaye hama. Mimi hapa nimefika ndani ya nuru imepiga, imefika na Yesu anasema kwamba mimi ndio nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nimekuja kama nyinyi ndio wenye giza, mimi ndio nuru nimekuja. Kwa hiyo lazima mtoweke. Ilikuwa vita vya muda mrefu, sio rahisi, Ilikuwa vita, yani haukuwa hataki kukubali. Yani huyo popo hatoki, haendi, anazunguka, anakuja mpaka kwa neti hivi hivi. Nikasema we papara tu, lakini hapo utoboi. Na mpaka sasa akaja kutulia. Akaja kutulia na mimi nikaketi nikaanza kusoma Biblia yangu taratibu kwenye maandiko haya ambayo nataka tushiriki leo katika Yoshua mlango wa 10. Kajisikia vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inataka ikutie moyo tu. Inaweza kuwa ni vitu ushaipitia kwako, usitishike. Kuna watu ambao akifika mahali anahama. Hiyo ndio mbinu ambayo adui hutumia. Hiyo ndio mbinu ambayo adui hutumia kukutia wewe hofu ili kwamba uanze kuondoka. Sasa na nilikuwa nakumbushwa tu, mimi si wa kumwekea adui kisogo. Bwana asifiwe. Hatupaswi kuwawekea adui kisogo chetu ama adui zetu kisogo. Haupaswi kumuonyesha adui kisogo. Hiyo ni kumaanisha nini? Yaani hivyo unakimbia, anakuona wapi? Kisogo, kwa kwamba unamtoroka. Hapana, you should face him, kwa sababu nguvu na mamlaka leo ni kubwa kuliko adui. Hiyo ndio hali hasa nilikuwa naye nikimkumbusha, hata kama mko wangapi na mmekuja kwa jinsi gani, ninachojua aliye ndani yangu ni mkuu kuliko nyinyi wote. Kwa hivyo nyinyi ndio lazima mtapaa, nyinyi lazima mtainama, nyinyi lazima mtatii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninakusaidia na kukumbusha wewe ambao unapeperushwa na nguvu za giza wakati mwingine, jielewe wewe ni nani na pambana nao watu. Pambana nao tu. Mimi nilikuwa naongea mtu kama rafiki, yaani naongea kama mwanadamu namuona. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hizo vitu ziko. Kwa hiyo naongea nao, naomba sikizeni nyinyi hapa mwezi sumbua. Bwana asifiwe. Ni ukweli katika roho vipo watu tu tumefundishwa katika Waefeso ya kwamba tunapambana nao falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya. Hao wote ni watu. Hao wote ni watu, ni beings ambao they can see, they can talk, they can act. Kwa hiyo unanena na wao kumwambia ni kama vile Yesu aliuliza mko wangapi, ama unaitwa nani? Akasema Legion, kwa sababu tuko wengi. There was a conversation pale, na wao wakawa wanamwambia tunakuomba utuamuru tuingie wale wa nguruwe, na Yesu akawaambia ingieni. So unapokaa katika ulimwengu wa roho, elewa ya kwamba kuna beings, kuna viumbe ambao wako katika ulimwengu wa roho ambao wanakusikia, wanaona, wanasikia unavyozungumza, na ukiwa address wanasikia. Bwana asifiwe. Shetani unamzungumzia, unamwambia Bwana, sikiza wewe shetani, sitaki mchezo wako. Yenyi mapepo hapa mtoboi, hapa hamwezi. Na wao wanajua. Ukiona wanamsii Yesu, tunakuomba usitutese. Unaona hiyo mazungumzo? Wanazungumza na Yesu kabisa. Yaani wanaelewa. Wanaelewa na haki zao, mpaka wanaelewa, wanasema, wanajua ya kwamba hawapaswi kuteswa saa hii. Wanajua muda wao bado. Yaani wanajua kilichoandikwa kuhusiana na kuteswa kwao sio sahihi. Kwa hiyo wanamwambia Yesu usitutese kabla nini? Ya wakati. Wanajua kila kitu. Na kuna kwingine ambako maandiko yamezungumza akasema, je, wamwamini Mungu? Waamini Mungu. Na mapepo pia wanajua kwamba yuko na wanatetemeka, wanaamini na wanatetemeka. Kwa hiyo kinachoendelea katika ulimwengu wa roho sio wewe tu unajua, shetani anajua, mapepo yanajua kila kitu. Na ndio sababu ukifanya kitu cha kinyume watakuchekelea. Wana wa Skeva walipokuwa wanaendea zile pepo wakitaka kuzitoa na hawajaokoka, uliona vile mapepo yalifanya. Wanajua kila kitu ya kwamba hapaswi mtu kututisha kama hana Yesu ndani. Hilo wanalijua. Kwa hiyo ukitokea na matatizo utashughulikiwa. Maandiko yanasema ya kwamba walidhuriwa mpaka wakararuliwa mavazi. They know their grounds. So ukiwaendea tu wanaelewa ni nini, we ni mtu aina gani. Ndio maana akasema Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, lakini nyinyi ni nani? Hivi kumbe wakaa katika ulimwengu wa roho wanawajua watu. Amen. Yaani mapepo kumbe akikaa tu wanajua tu. Wanasema Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, lakini nyinyi ni nani? Kumbe ukiokoka ukiwa na ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu, shetani anakujua na anakujua kwa hiyo kila mtu anajulikana hapa, aliyeokoka anajulikana, ana impact ya aina gani kwa Ibilisi. Na ndio sababu wana wa Skeva wakawa hawawezi kufanya chochote, kwa sababu katika rada zao hawatokei kama tishio.
Hawana uhusiano wote ambao unaweza kuwatisha. Kwa hiyo ndio sababu wakawa na ujasiri. Kwa hiyo mtoto wa Mungu jielewe, vitu vinapokuja vikabili kwa uwezo wa Mungu. So mimi nikawa nimejua ground yangu ni gani. Jambo la kwanza nimejua aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. Kwa hiyo huyo mkuu aliye duniani hata akija na kikosi cha aina gani, ninajua tone moja la damu ya Yesu limetosha kuwafagia wote. So nilikuwa hapo nikisema the blood of Jesus is against you. Enyi mapepo mnaokuja kwangu mnavyokuzungukeni, lakini damu ya Yesu ijuu yenu. Nilikuwa hapo nikiitisha moto, nikichoma, nikiharibu kabisa, kuhakikisha kwamba kwangu hawatatoboa. Yaani nilikuwa nagonga napiga, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Kwa hiyo nilikuwa katika vita nikipigana na wao, pia walikuwa hawako rahisi hivyo, kwa sababu vinapoitwa vita si mtu amelala utandike, ni mtu anapambana na wewe. Unanielewa jamani? Vinapoitwa vita si mtu anakulalia hapo utandike, ni mtu anakuchallenge. Na ndio sababu naambiwa yule mchawi Elima alianza kushindana na kina Paulo na Barnaba, kushindana na wao. Unaposikia kushindana, huoni ujue hapo sio rahisi. Sio kwamba pita tu, hapana, ni upinzani, hataki. So unapoishi katika dunia leo kwamba uko katika upinzani, ufikapo eneo lolote ishi katika upinzani. Sasa wamejua kwamba tumefika na tuko hapa tu vizuri na tutapambana na wao kwa sababu sisi ni nuru ya dunia. Bwana asifiwe. Mwaka huu tuko na wao, lazima watatii. Amen. Hatubembelezani na ibilisi kwa sababu tumeitwa na Yesu akasema, kwa sababu hii mwana wa Adamu alidhihirishwa kuzivunja kazi zote za nani? Za ibilisi. Kwa hiyo nilikuwa hapo mimi na nikizivunja, nimekanyaga mimi hapa, na maandiko yakanikumbusha kwamba hakuna atakayesimama mbele yangu. Hilo nilifikiria, alafu nikalipata kwenye Joshua mlango wa 10, lilipo ujasiri kabisa ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yangu. So nilikuwa nawaambia hapa nilipo hakuna wa kusimama mbele yangu, na hamtaninyima usingizi na nitalala. Na nikalala kweli kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, vitu ni mamlaka yako, uchukue na kuyashughulikia. Usiwe mtu wa kuinama sote na kukimbilia mchungaji, jana nimelemewa, jana ninatembelewa na hii. Hapana, shetani anakuja kujaribu. How much do you know about yourself? Unajijua kiasi gani? Unaacha silaha zako unakimbilia za mchungaji, hujui zipo hapo. Unaambiwa zivae silaha upate kupambana. Bwana asifiwe. Ukishaokolewa tu unapewa kila kitu. Tatizo tunalolifanya ni kwamba tunapopewa kila kitu tunaweka store, alafu tunakaa tu. Tukikujiwa na adui tunaanza kupiga filimbi, jamani, mchungaji uko wapi? Jamani, mpendwa uko wapi? Umesahau kwamba silaha ziko pale, na yeye anajua huyu anazo, ila hajui haki zake. Kwa hiyo tutapambana na yeye. Mbinu hiyo ni ya kufanya wewe kuogopa. Akikutokezea hivyo asema, kama nimeanzwa usiku wa pili huu, usiku wa jana ndio usiku wa pili ha. Kwa hiyo ingekuwa ni mtu mwingine angesema huu ndio usiku wa pili tu na hali ni hii hapa, naondoka. Je, nikiendelea nikimaliza wiki, nikiendelea nikimaliza mwezi, nitatoboa kweli? Hapa ni pabaya. Nilifika tu nikaona ABC. Mmenyamaza kweli. Nikushuhudia mambo ambayo wewe najua amekuwa akikupata, upate nafasi ya kusema. Ama huone kama unaweza semaje. Mimi nakwambia wazi kwa sababu wale wajamaa wa gizani na waelewa. Ndio kazi yao, wala si ajabu kuja kwa sababu ndivyo wanavyojifanya. Kama walienda kukutana na Yesu, sembuse sisi. Yesu mwenyewe ametoka kufast for 40 days. Unajua wengine wananiangalia, wanasema mchungaji mzima unatembelewaje na pepo? Mchungaji mzima nyumbani kwako unatembelewaje na pepo? Ndivyo wengine wanatazama vile, lakini nakwambia ndio desturi yake. Huja kujaribu mti ambao unaonekana na matunda ndio unafanywaje? Unapigwa mawe. Sasa kama huna kitu unafuatwa na nani? So anytime akiona threat ndio jamaa wanaunganishwa, nenda pale. Kuna yule ameingia zima yeye mapema. Yuko ameingia na kuna vile ninamuona akiachiliwa atatuteketeza huko. Kwa hiyo zimeni na mapema ndio akatumwa.
Kuja wanitie hofu ya kwamba ile moyo nilikuwa nimekuja nao ufifie, na mimi nibaki chini ya mbawa zao. Sema, nilitembelewa na sasa sitaweza kufanya kitu, naogopa mimi. Ukishatamka naogopa, ndio basi wamekuketea kabisa, alafu nabaki huwezi kufanya lolote. Hiyo ndio hali za kwao za ulimwengu wa gizani, huwa ziko namna hiyo, kuhakikisha kwamba watatumia hofu, watakufanya utilie shaka wokovu wako, utilie shaka utakaso wako. Umetubu lakini bado anakwambia bado uko na dhambi, huwezi kuomba chochote, huwezi kuinua mkono. Unainua mikono usifu kama nani? Wewe mchafu wewe. Hata kama umetubu lakini anakwambia bado hujatakasika vizuri, ili uzidi kunyong'onyea, mtoto wa Mungu usije ukawa na nguvu za kusonga mbele. Kwa hiyo hali hizi katika ulimwengu wa roho ni za kawaida tu, inakupasa wewe kutoziogopa na kupambana nazo. Bwana asifiwe. Na kwa uwezo wa Kristo Yesu ambaye amekupatia, nasema tunayo mamlaka. Yesu ametupatia amri juu ya pepo, ametupatia amri. Ukiwaona hapana kuogopa, waambia kwamba katika ulimwengu wa roho hizi vitu ziko na nikuziweka mahali pake. And you sleep. Hakuna haja ya kusema sasa nawasha taa sijui nini, siwezi kuzima taa. Hata ukisipozima taa pepo, kwani utaziona ukiwa unazimulika? Huwezi. Yeah. Kwa hiyo sasa elewa, tumeambiwa tuko vitani na hizo mambo ziko ni mahali popote pale, vitisho vinakuwepo ili kwamba ikufanye wewe kile kimekuleta usifanye, kwa sababu ndani ya moyo wangu nahisi hapa kazi lazima tupige tu hapa. Sasa hiyo anajua katika, na nimeanza kusema hiyo kutoka mwaka unaisha uliopita, na usione kwamba hawajui ajenda yangu ni gani huku, wanajua. Ndio sababu nimeland na nimetumiwa tayari. Nendeni zimeni huyo mapema. Unajua, eleweni vitu hivi. Haya mambo yajaanza sasa hivi. Wakati wowote mtawala fulani anapomiliki area fulani, akiona tishio la aina fulani, lazima ataingia kwa shida, aanze kutaka kupigana na aliyekuja. Hiyo tunaiona Misri, wakati ambapo wana wa Israeli waliendelea kuzaana, Farao akaingia wasiwasi, akaongea na wakunga. Kwanza alisemaje? Hao wana wa Israeli wanapozaana hivi, itafika mahali waungane na adui zetu, alafu watatupiga sisi na tutakuwa hatupo. Kwa hiyo kile kilichoko, wakunga wa Kiebrania, muwe waangalifu. Mkiona wanawake wa Kiebrania wanajifungua tu, mkiona ni mtoto wa kiume, maliza yeye, ua. Kwa sababu gani? Mfalme anafanya hivyo kwa sababu ya threat anayoiona. Hili taifa la Israeli linavyokuja litatusubdue, litatushinda nguvu. Kwa hiyo ile mbinu, nashukuru wakunga wale wa Kiebrania walikuwa wacha Mungu, walikuwa wanaacha watoto wanazaliwa tu. Walipoulizwa wakasema wanawake wa Kiebrania wachangamfu mno, kwa sababu kabla hatujafikia washajifungua tayari, wanajifungua haraka sana. Hawakutaka kutamper with the agenda ya Mungu ya watu kuzaliwa. Tunamwona Herode naye vile vile. Herode aliposikia ya kwamba kunazaliwa mfalme ambaye ni Yesu, na yeye alikuwa mfalme, naye akainuka akasema, nimesikia amezaliwa wapi? Hebu nendeni mkajue habari zake, alafu mkijua mje mniambie na mimi niende nikamsujudie. Lakini kweli ajenda ya Herode ilikuwa kumsujudia Yesu? Ilikuwa ni kumwahi kumwangamiza ili atawale tu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo wakati wowote mwenye himaya anayetawala, roho inayetawala eneo, iliyomilikishwa eneo, kila wakati huona threat, na kila wakati anapomuona mtu ambaye anakuja kuwa tishio, anakuja kuinyakua anga, kama vile tunataka kunyakua ama tumekuwa tukinyakua anga kutoka kwa mtawala wa giza, tukirudisha hii anga na kuitawala kwa Yesu Kristo, because we sing na tunasema Tausa for Jesus, but hatuimbi tu. Ili tuifanye Tausa for Jesus lazima tuikamate, maanake tunanyakua kwa nguvu. So tunaingia, tunapiga anayetawala, alafu tunashika mateka na tunafungua wale mateka aliowafunga yeye. Kama vile siku zote tumeambiwa huwezi kuingia ndani ya nyumba mwenye nguvu mpaka kumfunga. Kwa hiyo yupo mtu mwenye nguvu ambaye amemiliki hapo, Na sasa anapigwa, alafu tunanyakua kwa nguvu wale waliofungwa, tunawaweka huru, wanaitwa mateka. Kwa hiyo sasa ndio tunaeleza kwamba kila anayetawala huwa anakuwa na shida naye akiona mgeni wa aina yoyote, hasa kwa mgeni ambaye anapatikana katika rada vizuri kwamba huyu tunamjua. Sikia mapepo wanavyozungumza na wana wa Skeva, wanasema Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, ya kwamba wakipima tu wanaona Paulo ndio huyo, wakiona Yesu ndio huyo, lakini wengine hamna. Sasa hawa nao kina nani na Afrika hawa piga hawa hamna kitu. Kuna watu wanaonekana katika rada ya Ibilisi, kuna watu wanaonekana, kuna watu ambao ni tishio, kuna watu ambao wakigusa wakiland kwenye eneo mahali, shetani anakaa vizuri, kwa sababu anajua hapa kitaumana, hapa kuna kupigwa. Sasa ndio maana wanajitega vizuri kwa sababu ya kusumbua, kwa sababu ya kutatiza. Tunaelewana? Na hii haitokei Paulo na Yesu na wachungaji, inatokea mtu yeyote aliyesema Bwana Yesu naja kwako, nisamee leo, niokoe leo. Yule aliyesajiliwa kuwa mwokovu, vinaanza pale. Kwanza anakuzuia usikue, usiendelee, na ukianza kupiga hatua, unapozidi kupiga hatua ndio vita vinazidi kuchacha kwako, kwa sababu kwa kadri unavyokulia imani, kwa kadri unavyozidi kuwa na nguvu za kiroho, ndio unazidi kutumiwa majeshi wenye nguvu zaidi, kwa sababu nchi ambayo ina jeshi lenye nguvu lazima maadui wajipange vizuri, tutatuma jeshi la aina gani kupambana na huyu mkali hivi. Lakini kama ni jeshi hafifu, mnatumia watu wachache tu, anenda huyu, hawa hakuna kitu, malizana nao. Ila wale ambao ni tishio, lazima watu wajipange vizuri. Kwa hiyo the moment wewe unazidi kukua katika roho, ibilisi hujipanga vizuri kwa ajili yako. Haleluya! Adui anajipanga vizuri kwa ajili yako, maanake anajua wewe si mdogo, anajua vile ukiashiria yale madhara utafanya. Kwa hiyo hawezi kucheka na wewe, anatuma mbinu za kila aina, kila aina, kila aina. Na ndio sababu unaona alifanya wivu, alifanya fitina juu ya Ayubu, kwa sababu Ayubu amechunga maisha yake, ameepuka uovu, amemcha Mungu, na Ibilisi anapeleka kule habari ili tu kuja kumchokoza. Anauliza, umemwona? Anasema nimemwona, lakini ni vile umemzingira hivi. Kwa hiyo shetani unatakaje? Nikose kumzingira? Na anachochea kabisa, jaribu kuondoa tu uone. Yaani unaona huna hatia, lakini kuna mtu anakutafuta. Tumenyamaza kwa uzuri. Haya, Joshua mlango wa 10. Joshua mlango wa 10 inasema, basi ikawa hapo Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu aliposikia jinsi Yoshua alivyoushika mji wa Ai na kuuharibu kabisa, kama alivyofanyia mji wa Yeriko na mfalme wake, akaufanya hivyo Ai na mfalme wake, na jinsi wenyeji waliokaa Gibeoni walivyofanya amani na Israeli, na ya kwamba walikuwa kati yao. Ndipo wakacha mno, kwa sababu Gibeoni ulikuwa ni mji mkuu kama ilivyo miji ya kifalme mojawapo. Tena kwa sababu ulikuwa ni mji mkubwa kupita Ai, tena watu wake wote walikuwa ni mashujaa. Basi kwa hiyo Adonisedeki mfalme wa Yerusalemu akatuma wajumbe kwa Hinoamu mfalme wa Hebron, Piramu, Yarmuthi, Yafia, Lakishi, Debiri mfalme wa Eglon, akawaambia, haya kweeni mje kwangu munisaidie, tuupige Gibeoni, kwa sababu umefanya mapatano ya amani pamoja na Joshua na wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Sasa Joshua pamoja na jeshi lake walikuwa wakija, wametoka Misri, wanaendelea na safari yao, wakikonka, wakipiga na kutawala, wakipiga wakitawala. So walipiga Ai, wakapita, wakipiga Yeriko, wanaendelea. Walipofika eneo la Gibeoni waliangalia yale madhara ambayo Joshua anafanya, akasema sasa hapa hatutaki tulete za ovyo kwa hawa, afadhali tu tunyenyekee kuliko tupambane nao na hatuwezi tuharibiwe kama wale. Wacha tu tutanyenyekea, Watuchukue mateka. Unajua ilikuwa ni kwamba ukinyenyekea mbele ya wana wa Israeli hawatakupiga, bali watakuchukua wewe unakuwa mateka. Kwa hiyo Gibeoni wao wakafanya na mapema, wakasema nataka tuzungumze na Joshua mapema kabisa ya kwamba hapa msio na wasiwasi wala msipige mtu, sisi hatuna shida, tumefanya amani na nyinyi, tuko sawa, tuchukueni, yani msitudhuru. Sasa walikuwa wanaelekea eneo linaitwa Yerusalemu. Unajua Yerusalemu sasa ilikuwa ni ya mataifa, hapa haijamilikiwa, ndio hiyo Yerusalemu. Sasa wanaelekea, mfalme wa Yerusalemu huyu anaitwa Adonisedeki ameona hiyo, amewakamia wana wa Israeli watafika lini hapo apambane nayo, amejitega kabisa. Sasa kile ambacho kimemuudhi huyu mfalme, akasema yani Gibeoni, hiyo nchi ya Gibeoni ati wamefanya mkataba na wao, wamekubaliana na Joshua na watu wake. Sasa fanyeni hivi, akaita falme zingine tano, akawaambia njoni falme, mje munisaidie. Kuna watu Gibeoni hapo wamefanya visivyo sawasawa, kwa sababu wameungana na jeshi la Israeli, tunataka tuwapige wao. Kwa nini wamefanya hivyo? Hapa badala sisi tuinuke kinyume cha hao wanaokuja, ati wao wanaungana na wao, wanafanya mapatano na wao, tutawainukia. Yani waliona kama wao ni wasaliti, ni kama mapatano fulani ambao wamekuwa nayo ya kwamba wakija tupige hivi tupige hivi, alafu sasa ni kama vile unasikia kuna mgomo, watu wanagoma alafu wengine wanaamua kwenda wapi? Kazini hivyo hivyo. Unajua wale waliogoma watawainukia wale waliojifanya wazuri. Kwa hiyo tutawapiga. Kwa nini sisi tunakubaliana tugome na nyinyi mnaenda? Wanawainukia wao. Kwa hiyo zile nchi za mataifa walikuwa wamekubaliana kwamba Waisraeli wakija tunawainukia. Lakini jambo linaloshangaza mfalme wa Yerusalemu ni kwamba Gibeon badala ya kuinukia Israeli ati wanaungana na wao. Kwa hiyo akawaita wenzake, kuna watu hapa wamejifanya wao ni wazuri sana, sasa tuwainukie tuwapige wao. Wafalme watano pamoja na mfalme wa Yerusalemu wakashikana kwa pamoja wainuke kinyume cha Gibeoni kwa sababu wameungana na Waisraeli. Sikia mstari wa 4 unaosema, haya kweeni mji kwangu munisaidie tuupige Gibeoni. Kwa nini? Kwa sababu mji huo umefanya mapatano ya amani pamoja na Joshua na wana wa Israeli. Sawa. Hapo ndipo hao wafalme watano wa Amori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Ibrani, watajwa pale zile falme zote, na mfalme wa Yarmuthi na mfalme wa Lakishi, mfalme wa Egloni, wakakutana pamoja wapige nani? Gibeoni. Kwa nini? Wametusaliti, traitors hawa. Wamekutana kwa pamoja kisha wakakwea. Hawakwei waende kupiga Yerusalemu, wanakwea kwenda kupiga Gibeoni. Kwa nini mmekubaliana na hawa watu? Haleluya. Sasa wanasema wakakwea hao na jeshi zao zote na kupigana marago na kupanga marago yao kinyume cha Gibeoni kuupiga vita. Ndipo watu wa Gibeoni wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali maragoni. Walipoona Gibeon, walipoona sasa wameinukiwa na hizi falme tano, wakasema wow, sasa sisi tumejipiana kwao. Sasa Joshua amekuwa upande wetu, ni wetu. Wakasema oi, jamani, sasa Joshua tunainukiwa, sisi tumeshakuwa wenu. Jamani, msikubali tuinukiwe, basi tuteteeni. Wakatuma ripoti kwa Yoshua, jemedari wa nguvu asiyeshindikana. Gibeon anajisikia vizuri pale. Wakatuma ripoti kwa Gideon, wakamwambia usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi, utuokoe na kutusaidia, kwa sababu ufalme wote wa Amori wakayo katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Tunasoma sote pale. Yes, Gibeon wameripoti pale kwa nani? Kwa Joshua. Raha iliyoje! Yaani umejiunganisha na jeshi ambalo ndilo la kisawasawa na unamripotia jemedari. Basi Joshua hakuignore, akakwea kutoka Gilgal. Unajisikia Joshua ndio huyo, unakaa sema wacha kiumane. Unakasema wow, wacha nione vile watashughulikiwa. Haleluya. Kutoka Gilgal yeye na watu wa vita wow, wote pamoja naye na mashujaa wenye uwezo wote pia. Unafikiri Gibeon wanajisikiaje sasa hiyo? Wanajisikia vizuri. Wow, wacha tuone sasa. Bwana akamwambia Joshua, Usiwache watu hao. Na hilo neno usiwache sio neno kuacha, sio kuacha. Unajua kuna acha na kuacha. Sasa inaposema usiwache, yani kutokana na neno kumcha mtu ama kumuogopa. Sasa usimche mtu, usimuogope. Sasa hao kwa sababu walikuwa wengi, msiwache, yani kuacha, kumcha mtu. So usiwaogope, usiwaogope watu hao. Usiwaogope. Hivyo ndivyo nilikuwa najisikia jana namna hiyo, ya kwamba usiwaogope hawa. Haleluya. Hivyo ndivyo nilikuwa najisikia, hata kama mnapeperuka zungukeni tu, lakini usiwaogope hawa. Iko pale, usiwache watu hao, usiwaogope watu hao, kwa maana mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwa nani? Mwako. Haleluya. Hapana mtu yeyote miongoni mwao atakayesimama mbele yako. Hilo ndio andiko lilikuja wakati napiga ombi, nikijua mimi hapa nilipo hakuna mtu yote atasimama mbele yangu. Yaani kama nimekuja nitapita hivyo hivyo, wa kusimama mbele yangu hamna. Huo ndio ujasiri unastahili kuwa nao. Hapaswi mtu kuogopewa. Ukiwa na Kristo ndani yako, mbele yako hakuna mtu wa kusimama. Ukiwa na Mungu aliye hai, wewe Musa, wewe Joshua, hakuna mtu wa kusimama mbele yako. Joshua anaambia usiwaogope hawa, madamu niko pamoja nawe, hakuna mtu yeyote wa kusimama mbele yako. Tembea na ujasiri huo. Ukiwaona elewa, ilisemekana hapasimamaji mtu mbele yako. Kwa hiyo mimi si wa kukoseshwa usingizi, mimi si wa kuhamishwa, mimi si wa kupeperushwa. Na hilo nilikataa tangu zamani. Haleluya. Hakuna cha kusema hapa tuko vyetu, tuko vyetu, hamna. Maadamu ni mtoto wa Mungu, mimi nimekanyaga, na maandiko yanasema hapo nikikanyaga panakuwa pangu. Haleluya. Unakaa pale ujasiri. Unajua wana wa Israeli walipoingia kwenye hayo mataifa walikuwa wameamuriwa, mendeni mkatawale mataifa, mtapiga mnatawala. Haikuwa kwao, lakini walikuwa mamlaka, mkiingia wenyewe wanaondoka. Mna mashamba yenu hivi, wana wa Israeli wameingia, mtaondoka. Hakuna cha ruhusa. Jamani, tunaomba tutawale hapa, hamna. Mkileta shida mnapigwa. Mkitaka kuwa na adabu, mkitaka kupona ni nyinyi mnyenyekee. Mkiwaona tu ni mshuke. Hey, jamani, msifanye chochote. Tuchukueni tuweni mateka, mtubebeshe mizigo yote, lakini msituue. Nchi hiyo chukueni, hatuna shida. Ndio Gideon alifanya. Kwa hiyo ni mimi nitanyenyekewa, wala sitanyenyekea vitu. Haleluya. Yaani leo namna hiyo, wewe ukitokea kama jemedari, kaa pale kwamba mimi ni nuru, na nikiwasha tu taa hivi, giza haliulizi ruhusa, linatowekayo. Ama vipi? Hiyo ndio nilikuwa nakuja nayo ndani ya moyo wangu hii pale. Mmoja aliniambia umeweka nyumba wakfu. Nasema nitaiweka wakfu, hamna shida. Mimi nikiingia pale giza litatoweka. Bwana asifiwe. Tayari mimi hapa nimebeba wakfu tayari. Yaani mimi ni nuru. Yaani Biblia haisemi ya kwamba wewe una nuru, inasema wewe ndiyo hiyo nuru. Na wale waagiza wanaambia nyinyi ndio giza lenyewe. Kwa hiyo ukiingia kwenye eneo lina giza hakuna cha mjadala, kwa sababu kimulika tu giza huwa haliulizaji, huwa linapotea. Kwa hiyo nilijua nikifika mimi pale kwenye makaburi ya Genezareti, wenyewe mpaka waseme usitutese Yesu mwana wa Mungu, usitutese. Hawajauliza chochote, wala hakuna cha kusema hapa makaburini amekuja kufanya nini. Ameingia mtawala, na sisi dunia hii imewekwa kwenye viganja vyetu namna hii. Waliokuja waliiba. Shetani alikuja akaiba, naye huja kuiba, kuua na kuharibu. Yeye ni mwizi. Tukifika na mamlaka tunafunga yeye, tunaachilia mateka. Amefunga wanadamu hapa, na sisi kazi yetu ni kumfunga na kuachilia mateka na kumwambia let my people go. Amen.
Amen.
Sasa inaendelea kusema pale Yoshua sasa amekwea. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali. Sawa, ameshaambiwa asiogope. Verse 9. Basi Joshua akawafikilia ghafla. Aliwafikiliaje? Ghafla. Kwani alikwea kutoka Gilgali kwenda usiku kucha. Wow. Angalia jinsi ambavyo Joshua anachukua hatua, hakuna kulala usiku kucha. Gibeon wamepiga nduru, nasema jamani, yeye Joshua tusaidie. Usiku huo Joshua na watu wake.
Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli. Bwana asifiwe. Bwana akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uwaji ulio mkuu huko Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kuelekea kwenda wapi? Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda. Haya, vita hivyo, hakuna mjadala pale, ni kuuawa. Yaani umegusa waya moto, unagusa live wire, unagusa pabaya. Mapepo zikiamua kuanza kuletea matatizo hivi, jielewe ya kwamba unacheza na aliye ndani na mnamjua tu. Sometimes ni vizuri unazungumza nao. Unajua mchungaji mmoja alinifurahisha sana. Alikuwa amealikwa huduma mahali, wengine mliona. Alikuwa amealikwa huduma mahali na amepewa room kwenda kulala. Halafu kumbe waliomweka pale walimweka makusudi kwa sababu ile nyumba kuna vituko huwa vinatokea. So vituko vikitokea, sio mtumishi wa Mungu kutatizika. Vinastahili vijue leo tunatatizaga watu, huyo hatuwezi kumtatiza. Kwa hiyo anasema ilianza na taa. Taa inazimwa na inawashwa na alikuwa amezima. Akafikiri labda nilisahau, akalala tena ikawashwa. Akajua oh, kwa hiyo ni nyinyi sasa, tuelewane. Mzidi kuwa hapa mshughulikiwe au muondoke kwa amani. Hivyo tu, na walienda. Sasa tukingoja tukishughulikiwa. Yaani unajua pepo zinataka kujua kwamba je, unajielewa? Una mamlaka au? Kazi yake ni kuja kukutisha na kukwambia kwamba nitakushinda wewe. Lakini unaweza kuwapuuza tu. Nimekwambia wakati hiyo nyama kilio kinazunguka, mimi sikuwa nazunguka tu. Sikuwa na tatizo lolote, unajua wewe zunguka tu. Sasa uwezane na mimi. Kuja zunguka, piga neti, nenda dirishani, nenda mabati, fanya yote, najua unachomeka. Najua vitu vinavyo, na najua hapa sasa hapa kaliki hapa. Na mimi nimetulia, nasema ndio hivyo sasa. Ndio hivyo sasa, hakuna paku, haondoki mtu hapa. Sasa ndio hivyo nimefika. Bwana asifiwe. Ona kasirika. Sasa unakasirikia nini? Ndio hivyo tena, ndio hivyo. Mimi sikujua kuna nini, lakini nimeona mambo mimi. Sasa ninasema sasa mimi sijasema mtu yeyote amefanya nini. Mimi nimesema wageni waliokuja. Amen. Najua itaenda hewani hii. Lakini mimi sijataja mtu. Lakini ndio hali halisi katika ulimwengu wa roho unataka hivyo. Utaenda kwingine, utaingia hata ndani ya basi uone vituko, ni uchukue mamlaka. Amen. Na mambo yanatokea makusudi ili watoto wa Mungu wafundishwe. Panakuwa na mmoja ambaye amepitia ili akuletee wewe somo. So ili nigharimu mimi nipitie ili nikuletee ujumbe. Hii ni ya pili. Nyingine nilikuelezea. Vile kulitokea ndio nikuchanue wewe. Hii ni ya pili ninakuelezea tena ili kuchanue wewe. Yaani uelewe nini uendelee, usiache tu vitu. Alafu sio saa yote unataka kuwa mtu wa kuombewa. Unatakiwa ukamate mamlaka. Keti, pigana hizo vitu vinaenda. Mimi sikuipigia askofu, nilimalizana nao, nikalala sana mpaka saa 11 bila shida. Kutoka saa 6. Yaani si kwamba nimeng'ang'ana kuanzia saa 6 mpaka saa 11, hapana. Wakati tukio ile linatokea na ninaomba liangalia saa, ilikuwa 00 na saa madakika juu. About 00:50. So nikajua ile tukio limetokea around saa 6 pale. Na baada ya mapambano ninamalizia ndio naangalia simu. Baada ya hapo mimi nilala fofofo. Wakajua pale hatugusi wa yote. Amen. Kisha ikawa verse 11. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakiimba, wakikimbia mbele ya Israeli. Yaani pale wamefukuzwa, wamepigwa, ni wengine wamefanya kukimbia kimbia. Walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipofanyaje? Alipowatupia nini? Mawe makubwa kutoka wapi? Kwa hiyo usifikiri mawe yanapatikana duniani tu. Kule juu kuna kila kitu. Mawe makubwa kutoka mbinguni. Anapigana na watu ambao wamemletea mtu wa Mungu shida. Raha iliyoje! Yaani kama umeponyoka upanga wa Gideon unakutana na jiwe huko. Usione mjanja sana. Hata huo unioni unifikiri na mbio sana, ngoja jiwe hilo. Mawe makubwa.
Mungu mwenyewe. Bwana alipowatupa, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikiria Azeka, nao wakafanyaje? Wakafa. Nao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Haleluya.
Amen.
Sasa unajisikiaje? Una haja ya kuogopa kweli? Asikusumbue mtu. Yaani sina sauti kubwa ya kukemea, sina mbio, sijui nini, wewe usijali. Na udogo wako bado mawe hayajatumika. Wacha akimbie mawe yako pia. Akiponyoka upanga wako, jiwe lipo linamsubiri huko. Raha iliyoje! Hii yote inafanyika kwa sababu ya Joshua, kwa sababu kuna watu ambao walikubaliana na wao. Adui ndivyo alivyo mbaya. Akiona hata mtoto wako anajiunga na uokovu tu, anainuka sema huyu ameamua kujiunga na wale, gonga yeye, piga yeye, ni kwa nini anajiunga naye? Mwenye hao wanaojiunga naye akisikia anainuka. Kwa hiyo Joshua alipojua, oh, kwa hiyo kwa kuwa mmejiunga nasi, wale wanainukia, tulieni tuwaonyeshe. Haleluya! Tulieni Gibeoni, nyinyi mji wa Gibeoni hamna shida, mmeshajiunga nasi tayari mko salama. Watu wote wanaojiunga na ufalme wa Mungu wanakuwaje? Salama, wanaanza kupiganiwa. Kumbe huyu Joshua na jeshi lake si watu wa kawaida. Wanapotembea tu hawapigani kwa hii mikono, hawapigani na sauti zao peke yake, hawapigani na, bado kuna nguvu nyingine zinatembea pamoja na wao. Yaani akiingia kwa vita, aya, ukiingia kwa vita unaingia pamoja na Bwana pia yuko vitani pamoja na wewe. Kumbe hadi ukianza kupambana na Bwana anapigana pamoja nawe, naye anaingia na kuwa pamoja nawe. Wacha Gideon sasa, kuna huyu bwana anaitwa Gideon. Gideon naye alipoingia vitani na upanga wake, baada ya jeshi lake kupunguzwa likawa dogo, akaanza kupigana na maadui. Maandiko yanasema kukawa na panga za aina mbili, upanga wa nani na wa nani? Upanga wa Bwana na upanga wa Gideon, zote zinafeka maadui. Na maandiko yanasema walioanguka kwa upanga wa Bwana ndio wengi. Kwa hiyo Bwana anapigana sehemu kubwa kuliko sisi. Sisi tutembee na ujasiri. Waogopa nini sasa? Umekishaokolewa ujue hupigani mwenyewe. Yes, hupigani mwenyewe, ni kuitana tu. Wanasema niiteni nami nitafanya mambo makubwa na magumu usiyojua. Uliponiita tu ulifikiri nitatumia nduu, nitatumia tu upinde na mishale. Hapana, mimi nakuja hata mawe ninayo na kuporomoshea mawe. Ulijua kutakuwa na mawe ya barafu. Hayo ndio mambo makubwa na magumu wewe huyajui. Wewe wajua tu upanga, wajua malaika aje azunguke na upanga hivi na waka moto, hiyo ndio unajua. Habari za mawe kutoka mbinguni huna habari. Mawe ya barafu kule juu yanagandishwa, yanaachiliwa, hebu wote pale. Wenye mbio wote wanazimwa pale pale. Akiitwa anafanya mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Tuhusiane na yetu, tumuhusishe katika maisha yetu. Uhusishe. Ukiona adui itana mbinguni. Achana na simu ya mchungaji. Sisemi nisipigiwe, lakini nakwambia konektiwa na Mungu zaidi. Ukiona adui, sio kitu cha kwanza kukimbilia ni simu, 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 simu. Na ina credit kweli, niite mchungaji. Sasa hiyo kuna mitandao ambayo haihitaji credit ya mbinguni. Unachukua mamlaka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mnayoniletea mawazo haya, na wakemea kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka, I belong to Jesus na hamwezi kwangu. Kutoka kwa maneno yako unawazungumzia na watatii. Unajua kuna eneo linasema ya kwamba silaha zetu ni za okay, kwa ufupi tu ni za kiroho na ni za kuangusha ngome na kuteka nyara kila wazo na kila kitu kinachojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Inasema kwamba kuteka nyara kila fikra ama wazo. Kwa hiyo kumbe adui hutumia pia mawazo. Unakaa hapo anakuletea wazo. Likianza kufanya kazi ndani yako, anaanza kulikoleza, anaanza pale kulipalilia, linaanza kufanya makao ndani yako, lakini linaanza na wazo. Sasa maandiko yanasema ya kwamba si kile ambacho unachokifanya ni kuwahi hilo wazo, kuling'oa na mapema.
Adui hutumia mawazo. Labda twende katika hiyo Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 10 tuone pale. Yes. Haya, hiyo ni 2 Corinthians chapter 10 kwanza mstari wa tatu ama wa pili. Yes, wa tatu. Inasema, maana ingawa twaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Watu wanafungua, fungueni tu. Zina uwezo katika Mungu. Uwezo tulionao ni katika Mungu, hata kuangusha ngome. Verse 5 inasema tukiangusha mawazo, tukiangusha nini? Mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Alafu tunateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo miongoni mwa silaha ambazo adui hutumia ni mawazo na fikra. Atakukuta tu hapo, alafu anakubwagia fikra fulani, anaiweka wazo fulani. Kama vile brother alikuwa anauliza asubuhi ya kwamba umekuwa mbele za Bwana, umetubu utakaswe kabisa na uko sawa, lakini unaondoka, anachokifanya anakutupia wazo ya kwamba uanze kufikiria, nimesamehewa kweli? Fikra naitupa. Ukipata hiyo fikira, maandiko yanasema tukiteka nyara, tukiangusha kila fikra. Kuna fikra za kuangushwa zisije zikamea ndani ya mtu. Ng'oa na mapema, ng'oa na mapema. Kwa hiyo kila wakati anatumia akili yako kukuwekea mawazo fulani. Unatazama ibada hivi na kuna vile unaiwaza alafu hautabarikiwa. Unanitazama hivi kuna vile utaniwaza alafu hautapokea kile ninasema. Hivyo tu, alafu amemalizana na wewe. Nimekuwekea wazo hapo alafu basi. Hilo ndio linakusumbua tu, hilo linakusumbua alafu basi. Hakuna kitu unashika. Baadaye unabaki mtu ambaye huwezi kusaidika kwa sababu mawazo yamemea, ametupa hili likamea, ametupa kipande cha mhogo pale, mti likashika, limeanza kumea, sema hilo limepata ground. Na tupa ingine pale inashika mizizi, baada ya muda unapata forest ya mihogo ile gushi ambayo ni ya maua wala si ya kuliwa. Sasa wakafa wengi walioangukiwa na mawe ya barafu kuliko wale. Ndipo Joshua, verse 12, ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Bwana. Sikiza hapo. Yaani Joshua kwamba amepatana na Mungu. Sema Bwana, hao watu wameniudhi. Hebu kidogo naomba tufanye jambo hapa Mungu. Raha iliyoje kutembea na Mungu kiasi hicho mpaka mnafanya majadiliano. Sasa mwambia Mungu, ngoja kidogo, hapa watu sijamalizana nao. Haleluya. Sasa Mungu, naelewa mwezi na jua hii ni mali yako, lakini dadi, naomba uniazime ili jua na huu mwezi kidogo. Bwana asifiwe. Sijui kama unapata hapo. Verse 12. Ndipo Joshua akanena na Bwana katika usiku huo, katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Waisraeli. Before aanze kuongelesha mwezi au jua, amenena na Mungu. Naomba dadi, nakuheshimu sana, jua na mwezi ni mali yako. Sasa nakuomba, kuna hao maadui sijamalizana nayo, naomba kidogo tufanye jambo ambalo sio la kawaida. Uniazime huu mwezi, ratiba yako kidogo tu. Haleluya, ratiba yako kidogo tu, nisimamishe ili jua na huu mwezi, nipige hao nimalizane nao, alafu jua lako liendelee na safari yake. Bwana asifiwe. Sasa baada ya kuongea na Mungu anasema pale, baada ya kuongea na Mungu, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la ya wapi? Ayaloni. Tuko kwenye mstari lakini wewe jua simama. Sasa ndio nilikwambia address vitu, kumbe vitu vina masikio. Wewe jua, yani anaongea naye kama mtu, sio hili jua, wewe jua simama. Kumbe vitu vina masikio. Katika ulimwengu wa roho elewa hicho kitu. Wakati ambapo Ezekiel alipelekwa kwenye bonde la mifupa mikavu, mifupa pia iliongeleshwa. Ikamwambia, enyi mifupa mikavu, isikieni sauti ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo ikasikia.
Alafu twaisikie inasemaje? Haya, mwanze kupata nyama na watabiria mwe wazima. Ghafla mishipa ikakuja, nyama, ngozi na nini, wakasimama jeshi kubwa. Kwa nini? Kwa sababu mifupa ilisikia sauti. Unapooperate katika ulimwengu wa roho, ongea na vitu huwa vinakusikia. Ongelesha. Kama ni ugonjwa, ambia wewe ugonjwa, sikia sauti ya Bwana. Hapa utakaa, ondoka. Wewe maumivu, ondoka hapa utakaa. Wewe pepo, toka. So katika vita vya rohoni, that is how people talk. Hivyo ndivyo watu wana address mambo. Na Joshua katika roho kabisa ndio anaambia wewe jua simama, na likasikia. Uulizi liko hai haliko hai, masikio yake yanakaa wapi, lakini hiyo sauti ya Yoshua ilisikiwa na jua. Na wewe mwezi tulia, mtulie. Mwezi kumbe mwezi unasikia. Mbele za uwepo wa Bwana vitu vyote vinasikia. Haleluya. Sasa likatii. Ndipo jua likasimama, verse 13. Ndipo jua likasimama, maana limesikia. Na mwezi ukafanya nini? Ukatulia. Tuko kwenye mstari wa 13 hapo. Ndipo jua likasimama, maana si limeamriwa na si limesikia. Ingekuwa ni kitu hakisikii ingeendelea tu. Lakini kumbe kinasikia. Unauliza imetrainiwa wapi nini na nini? Na watu wanatrain wanyama, inaenda unaipatia pesa kwenye mdomo, inaenda kulipa deni na inarudi na change. Unauliza hii ilitrainiwa lini? Hiyo sio matter of training. Hakuna wakati jua lilitrainiwa nikaambiwa sasa nikisema hivi utulie, nikisema hivi unaendelea. Hauna training yote. Mbele za uwepo wa Bwana vitu husikia. Kwa hiyo inasema na jua likasimama na mwezi ukatulia. Hata ile taifa lilipokuwa limekwisha jipatilizia juu ya adui zao, hayo je, hayakuandikwa? Kulikuwa na full stop pale. Ngoja nisome vizuri kama nilienda shule ili niweke full stop pale. Kwanza nianze 13 vizuri. Bwana, nisiweke koma na kuna full stop. Maana niligharamikia hii elimu ama iligharamikiwa na wazazi wangu. Ndipo jua likasimama. Hata mimi nilirauka sana kwenda kusoma preps. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatilizia juu ya adui zao. Full stop. Yaani story imeishia pale. Ina maana kwamba baada ya hapo jua likaendelea na safari yake. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katika mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Muda wa siku nzima. Kumbe halikusimama tu dakika mbili tatu, lisimama kwa muda wa siku nzima, limetulia pale pale. Watu waliona mambo ya ajabu. Watu wameanza kujiandaa, wale wasiopenda kazi zao, kwamba time zifike twende nyumbani. Lakini wakiangalia haikai kama ni jioni saa 11, limesimama tu. Wakiangalia time zao ni saa 10, mbona jua liko hapa? Wakiangalia time zao ni 6, jua liko hapa. 5, jua liko hapa. 7 usiku inastahili kuwa usiku. Ni saa 1 inastahili kuwa usiku. Saa 1:30 mwende mkaangalie beki. Lakini bado jua liko hapa. Washindwa leo kwani kunaendaje? Mbona tuelewi? Tuendelee kulima tu. Giza liingii. Kwani jua litoka? Kwani saa ngapi? Watu wanachanganyikiwa. Kwani saa ngapi? Mbona hatuelewi leo? Kumbe ratiba imeshikwa na jamaa kule. Kuna maadui yanapigwa. Wewe ni mtu mkubwa sana, unaweza kuwashikia watu ratiba. Unageuzia tu ukawa wanashangaa ni vipi? Kumbe tunachelewa kwa ajili ya mtu. Ndio, sio mtu vivi hivi. Amen. Kwa hiyo lazima ukifika mahali kama kuna vitu vinainua inua kinyamtera pale, unaviweka mahali pake, unavuruga mambo na unatulia tu. Watu wanakuangalia, hawa leo mbona hatuna amani? So nilijua leo kule hakukuwa na amani. Verse 14, haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandamana baada yake. Labda sasa wakati wangu huu niamue sasa kusimamisha jua. Lakini kufikia hapo bado hatujasikia mtu mwingine amesimamisha, ila Yesu alisema mambo yale amesema ameyatenda, naam, hata zaidi sisi tutafanya. Lakini usisimamishe jua ili umalize tu kulima.
Simamisha jua na sababu za kueleweka. Una mambo yako tu hapo unataka kutatiza watu hapo. Hata zilizoandama baadaye hakuwepo na nyakati kama hizo. Hata ikawa yeye Bwana kusikia sauti ya nani? Ya binadamu. Hii ilikuwa jambo la kipekee. Yaani hakujatokea jambo kama hilo, hata iwe kwamba Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli. Shughuli ikaisha pale. Wow, raha sana. Mtu mmoja ambaye ana reason na Mungu ni Musa, ambaye baada ya Mungu kukasirika akasema hawa nataka ni waharibu. Musa akamwambia ngoja kidogo Bwana, unawaharibu, ukiwaharibu watu watasemaje? Akareason na Mungu, watu watakosa kuelewa, watasema kwamba uliwatoa Misri au una mpango mzuri wa umekuja kuangamizia jangwani. Na Mungu akasikia sauti ya mwanadamu. Hii ni ya pili. Bwana, naomba usimamishe jua kidogo na mwezi nimalizane na hao. Mungu akasema okay. Raha iliyoje kwamba Mungu amekujua kiasi cha kwamba unaweza tatiza, unaweza badilisha ratiba ya ulimwengu mzima. Mungu amekupenda kiasi cha kwamba mnaweza kutulia siku nzima hamuhudumiwi kwa sababu ana meeting na wewe. Haleluya. Mko pale mkupiga miayo tu watu msiojielewa. Huyu tangu aingie hajatoka, huyu tangu aingie. Ndio aliingia, mnamjua, sio mtu wa kawaida. Tulieni hapo hapo. Tulieni hapo. Mmeketi mmegeuka, mmeketi mmegeuka, mmemwona babu mmegeuka, aliingia ndani, mnamjua. Atakaa siku nzima huyo. Hakuna uwezi kushinda kusema haki yetu wala kashika matawi. Hashikiwi matawi huyo. Bwana asifiwe. Hashikiwi mabango. Ya kwamba tumerauka, wengine tulikuja wa kwanza hapa, lakini mtu mwingine amekuja. Wamjua huyo aliye ndani ama ongea tu. Wamjua ama unakuwa kama nani yule ni Pilato ama ni Herode ambaye anaongea na Yesu na Yesu anamcheki tu, ananyamaza tu. Anza, wewe ndio mfalme wa Wayahudi. Yesu anamcheki tu. Yaani unanyamaza, huoni kama nina uwezo wa kukufungua wewe? Alafu Yesu anamwambia mamlaka hayo ungekuwa nayo kama sio dadia amekupatia. Yaani rahisi tu. Haleluya. Rahisi tu. Mimi usio unanyamaza, mimi mzito kukuliko. Kwa hiyo wewe usio unaweza nifunga funga. Kuniweka msalabani pale ni mimi nimeruhusu. Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe aliupeana uzima wake yeye mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe aliusarenda na baada ya siku tatu akauchukua, akarudi kwa dadii. Kwa hiyo ukijifanya fanya hapa uone, yani unanyamazia. Mimi nakuuliza unanyamazia. Uone na mamlaka ya kukuweka huru. Anasema mamlaka haya umefanya kupewa na nani? Na baba yangu mimi. Haleluya. Kwa hiyo usitishwe Bwana. Usitishwe. Usitishwe na mtu. Amen.
Amen.
Yes. Kwa Mungu awabariki sana. Mtio nguvu katika mwaka huu.
Amen.
Ukikutana na hawa jamaa waache kutetemesha. Kumbuka aliye ndani kwanza. Yaani anytime katika maisha yako ukikutana na pepo kwa aina yoyote ile, mkumbushe aliye ndani ni mkubwa, alafu mtoe aliye ndani kwa kutana. Na nielewa jamani? Yes. Akikuletea wazo lile bovu ambalo nataka kuangamiza maisha yako, kumbuka aliye ndani. Changamsha kama Gibeon. Wagibeoni walipoona kinaumana hapo waliitana, jamani tutauawa. Joshua njoo, hawa ndio hawa. Joshua chapcha. Na akaitana Bwana, mambo yakafanyika. Kwa hiyo usikubali. Kumbuka aliye ndani, ita yeye kama wale wanafunzi wakati mtumbwi dau lilikuwa linasumbuka. Unakumbuka ile mashua walipokuwa ndani ya bahari, msukosuko msukosuko, Yesu amelala tu. Na maji yalikuwa yanaenda kuingia. Yesu amelala. Sasa kama haumuiti na vitu vingine vya ajabu, Yesu my friend, yani Yesu unalala katika mazingira yale, hata maji yanaingia ingia tu na bado uko usingizini, lakini Mungu anajua nini maana yake. Acha tuone tu kama anakufa, mimi hata Yesu nikiingia ndani ya maji sifaki. Kwa hiyo acha tuone hawa kama imani yako namna gani. Ndio baada nakumbuka Yesu tunaangamia, ndio wanamwamsha sasa. Ndio sasa akanyosha mkono alafu kawa na nini? Na shwari kuu. Haleluya. Kwa hiyo ukiona kumbuka Yesu uko chomboni. Wakati mwingine tunahangaishwa tu kwa sababu tunasahau aliye ndani ya chombo ni nani. Unaelewa jamani? Unakoseshwa usingizi kwa sababu ndani ya chombo chako hukumbuki Yesu yuko, unamwacha analala. Sasa unaona wanajaribu mbinu zao za ubaharia, Jaribu mbinu zao kupambana na hali za kiroho, lakini ilimhitaji Yesu kuamka na kunyosha mkono na kusema kuwe na shwari kuu na mamlaka yanatii. Yuko ndani ya chombo, usikubali kuhangaishwa na mtu. Haleluya! Pepo zisikusumbue usiku wala mchana, hofu za usiku na mishale irukao mchana isikutatize. Kila siku ikumbusha aliye ndani ni mkuu kuliko wewe, kwa hivyo hakuna kitu utanifanya. Naongea kwa ujasiri na ulale, hakuna kitu kinatokea. Akijua ni mjanja huyo, anaelewa, simuwezi, anaishia mbio sana. Lakini akikuona wewe unatapatapa ule, hicho ndio anachokitaka, ndio akushike mateka vizuri, akunyanyase awezavyo. Ili baada ya hapo utakubali kunyanyaswa? Usikubali tena kunyanyaswa. Haleluya. Yeah. Ndio tuwe wakomavu, tuwe tumekuwa, tuwe mwanajeshi ndani ya jeshi vizuri tu, lakini tukawa watu tu tunategemea kupiganiwa na silaha tunazo, hatutatoboa, tutakaa vibaya. Kwa hiyo mwaka huu tutapigana, tutaweka mahali pake, tutasonga mbele, maana yu ndani aliye mkuu kuliko aliye hapa. Amen. Anayetawala huku anajifanya kutawala, yeye ni mdogo mno. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye. Kwa hiyo tutamweka mahali pake na tunasonga mbele tena tukitabasamu tu, taratibu tu. Ndio wale unamuona na kumbe ni pepo, unajifunika unaendelea kulala usingizi. Sio ndio una sweat hapo, jamani nimekufa. Ukifungua blanketi ni pepo tu, unalala. Maana utamweza vipi? Damu inayokuzunguka ni kubwa mno, ataitoboaje? Hauwezi kuitoboa. Kwa hiyo tulia, umeshapaka damu ya mwana kondoo ndani kwenye mimo ya milango yako, kaa ndani, tulia. Watu wakipiga nduru huku wanashughulikiwa, lala, tindilika chapati taratibu tu vizuri, bila shida. Yes, tumeshapiganiwa, tumeshahangaikiwa, tindilika chapati bila shida. Hebu nisaidie mafuta, nisaidie nini? Endelea na sherehe ndani. Watu wanapiga nduru, wapotoka itakoni. Sawa, watu wapotokage huko. Sisi hebu msogezee mafuta. Hebu msogezee. Tengeneza chuzi, mambo mazuri hapo. Ulizaneni hapo, umeweka pilipili. Umeweka taratibu. Yale zinaendelea. Ndani umeshashughulikiwa. Alafu anakuja pale kwa dirisha anawaambia, mko hapa bado nyinyi tu. Na wewe unaanza kusumbuka tena. Hapana, nyinyi hamfikiwi. Mnakuja kushughuliwa na watu wa madirishani kwa na machozi usoni. Bado mko hapa, ngojeni zamu yenu tu. Unaachilia vitu vya chapati. You mean? Uko serious? Unakuja huko eh? You're not sure. Hakuna cha you mean. Unasiri kwamba ulimini wewe kwanza. Naomba shetani imeandikwa. Hakuna wa kuipenya hiyo damu unaiona hapo. Hakuna. Kwa hiyo usilete upuzi. Kaa hapo dirishani.